Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani popote pale mlipo, assalamu alaikum jamian wa rahmatullahi wa barakatuh. Sadaka ina manufaa, sote twajua kama waumini, na kadhalika sadaka ina manufaa makubwa akhira kwa mja. Kuepushwa na makasiriko ya Allah ni kupata radhi zake, na kupata radhi za Allah ni kupata neema zake, na neema zake zapatikana peponi, pepo alioandalia almuttaqin, Allahumma ja'alna minhum. Lakini zipo sadaqat ambazo mbali na kujenga, kunywesha, kulisha, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tabassumuka liwajhi akhika laka sadaqa. Kusmail, kutabasamu, kamtabasamia mwenzako katika uso wake, hiyo ni sadaqa. Kalimatun tayyiba ni sadaqa, neno jema ni sadaqa. Naam, kuondosha udhia njiani ni sadaqa. Kusuluhisha watu ni sadaqa. Kutembelea ndugu koo ni sadaqa. Kadhalika kufundisha ilmu ni sadaqa, na hii ilmu ikiendelea na kwa sadaqatun jaria. Usibakhilike ndugu yangu katika imani, usibakhilike mambo madogo kama haya, kuelekeza sehemu, kusuluhisha, naam, sadaqa. Kuufanya mujtamaa ukaishi katika amnin wa amanin wa silmin wa salam ni sadaqa. Kuwapenda Waislamu waumini wenzako ni sadaqa. Naam, ndugu yangu katika iman, okota hizi sadakati ambazo ni ndogo. Huwezi kutabasamu, huwezi kumlisha mkeo. Kumlisha mkeo ni sadaka, inaongeza mawadda wa mahaba. Lakini wangapi leo tunaofanza kitu kama hicho? Ni kitu chepesi, yasir, very simple, hakina taklifa, hutoi fedha mfukoni, bali unafanya maarufu na kuongeza mawadda, na kunapatikana istiqrar akthar wa akthar katika nyumba wa thabat. Namwomba Allah insha Allah tudumishe katika haya madogo madogo, kwa sababu tusije tukayaona madogo, lakini inda Allahi adhim. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.